Maafisa wanne wa polisi wanazuiliwa katika kituo kikuu cha polisi cha jijini Nairobi nchini Kenya kwa jaribio la wizi wa kwenye benki kwa kutumia silaha. Kwa mujibu wa video zilizonaswa na kamera za CCTV, polisi hao wanne walinaswa siku ya Jumatatu iliyopita baada ya jaribio hilo la wizi kuharibika kutokana na mmoja waliokuwa wakiibiwa kupiga kelele. Maafisa hao wa polisi wanasemekana kuwazuia wafanyakazi wawili wa Afroforex waliokuwa wametoka katika benki ya ABCA mtaa wa Mama Ngina katikati mwa jiji la Nairobi, ambapo walikuwa wametoa shilingi milioni 2 za Kenya. Sehemu moja ya ripoti ya polisi iliyonukuliwa na kituo cha television cha Citizen nchini humo ilieleza kuwa wakiwa katika mtaa wa Standard, takriban mita 20 kutoka ofisi yao ya Forex, walikumbana na watu wanne waliodai kuwa ni askari polisi na kuwafahamisha kuwa walikuwa wanamfuata Mohamed Hassan ambaye alikuwa amebeba begi lenye fedha na kwamba anatafutwa kwa kosa ambalo hawakulisema. Baada ya watu hao kutilia shaka jinsi polisi hao walivyokuwa wanajieleza, mmoja wao alipiga kelele na kuwaita walinzi waliokuwa wakifanya ulinzi katika biashara za hapo karibu ambao walifika katika eneo la tukio. Mmoja wa walinzi hao alichukua begi lililokuwa limebeba pesa na kuwawekea kwenye sehemu salama, huku polisi hao ambao walikuwa na gari lenye namba za usajili zisizo za kiserikali wakitaka kuondoka nao ili kuwasalimisha katika makao makuu ya ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka DCI. Baadaye walinzi wale walipokea ripoti kwenye kituo cha polisi cha jirani, ndipo watuhumiwa hao wakakamatwa katika eneo la Muthaiga wakiwa na wafanyabiashara wale ndani ya gari. Kwa update zaidi ni kusisana mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu mbalimbali ya kijamii. Naitwa Nambawala.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia. Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora. Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021. Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909. Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote. Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.